Amekuja kitofauti leo na burudani safi kabisa, wimbo wake mpya kwa mara ya kwanza kabisa akiutambulisha hapa ndani ya Kasri kupitia masafa ya 92.1 Crown FM Dar es Salaam. Sisi tuko vyema, tuko vizuri na tunafarijika sana kukukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya Kasri.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Zaira, karibu sana. Uko poa?
Niko poa, alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona tena.
Hata mimi.
Tuanze mazungumzo yetu Zaira, hongera kwa wimbo mpya mzuri, Forever.
Asante.
Mimi binafsi nimeenjoy hapa kukusikiliza, nikiwa na imani wengine huko nje pia nao watakuwa wameenjoy vile vile.
Kweli.
Kwanza kabisa tufahamu ama nikupe kwanza hongera ya tuzo ile ya Shining Star ambayo umeipata kule nchini Rwanda, si kitu kidogo.
Yes. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Tuzo hii imeongeza chochote kwenye career yako ya muziki?
Yes, niliweza kukutana na wasanii tofauti tofauti wa nchi zingine kutoka South Africa, Namibia, Uganda, Rwanda kwenyewe, Kenya. So ilikuwa ni a very good experience. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri kabisa.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa.
Naona Zaira ukifanya vizuri zaidi kwenye masoko ya nje kuliko Tanzania. Binafsi mtazamo wangu nahisi ni hivyo. Unahisi ni nini ambacho kinakufanya kuteka soko la nje zaidi kuliko la ndani?
I think ni sound, lakini pia najitahidi sana kuweza kupata connections za nje. Ningetamani zaidi nyumbani ningeweza kupata mwamko huo, lakini I think tuna ule msemo wanasema nabii hakubaliki kwao, lakini nahisi ni jambo la muda tu.
Hey. Mbona wasanii wengine wanakubalika zaidi nyumbani? Kwa nini unasema nabii hakubaliki kwao? Unahisi ni nini ambacho kinakukwamisha Zaira na kufikia hatua ya kuhisi pengine nabii hakubaliki nyumbani kwao?
Maybe ni sound yangu ama
Kwa nini unasema saundi yako?
sijajua, but so far hata nyumbani pia nimekuwa nikipata support nzuri tu. Yeah, ni kwamba tu nimeweza kufika soko la wenzetu kidogo kirahisi, maybe kutokana na pia na tuzo hizi Zikomo and Shining Stars. Kusema kweli ni opportunities ambazo zilinifanya nikaweza kufika kwenye hayo masoko kirahisi.
Wasanii wengi wanatamani pia kufika kwenye masoko haya ya kimataifa kama unavyosema. Unahisi ni hatua zipi zaidi ama nini kikubwa ulikikazania mpaka kufika kwenye masoko ya nje zaidi kuliko hapa ndani?
I think kwa mimi again nazingatia sana sound, lakini pia ni namna ambavyo unajiposition. Usisubiri opportunities zikufuate. Mimi ni mzuri sana kwenye kuweza kufuata opportunities mwenyewe. So I think hicho ni kitu kikubwa ambacho ndo kinanisaidia.
Aha. Utofauti wako ni nini Zaira? Tuna wasanii wengi wa kike hapa nyumbani kwetu Tanzania, wamebarikiwa, wana sauti nzuri, wanaimba vizuri pia.
Yeah. Ni kweli.
Vijana kama wewe bado wadogo sana, unahisi ni nini zaidi chako ambacho tunakutofautisha nacho tunasema huyu ni Zaira?
I think authenticity, najaribu kuwa mimi kama mimi. Sijaribu kuwa mtu mwingine, lakini pia again determination. Mimi ni independent artist, siko signed, sina bosi, sina nini, lakini najitahidi kufanya kama niko na team ya maybe watu 10 nyuma yangu. So I think pia ni kiu yangu na ile njaa tunasema na determination. Yeah.
Si kitu rahisi kutokuwa na management ambayo inakusimamia au kuwa na watu tofauti wanaokupush ili kuweza kufika huko ambapo umefika.
Kabisa. Yeah.
Ni wewe mwenyewe na uthubutu wako kama unavyotueleza.
Ndio.
Swali langu nataka kuliweka, lakini sioni kama ni kwamba uko vizuri sana pia kifedha Zaira, ama kuna push unaipata kutoka wapi ya kufika huko zaidi, kwa sababu hauna management kama unavyotueleza.
Yeah.
Nini kinapushi huko?
Hapana, sio kuhusu fedha. I think kitu ambacho kinanisaidia zaidi ni network yangu. Kuishi na watu vizuri kama hapa Crown vile ambavyo mnaweza kunipush. Of course vitu kama hivyo, lakini pia again Kuweza kufuata opportunities. Unaweza ukawa una pesa nyingi lakini hujui uingilie wapi utokee wapi.
Utokee sawa sawa.
Yes. So for me, I think hicho ni kitu ambacho Mungu amenijalia. Yeah.
Kuna suala huwa linahusishwa sana mabinti kama wewe kwamba huenda wanakutana na watu wenye fedha zaidi kuweza kuwa push, wengine wanaita masponsor kama ushasikia. Wewe kwako hii ikoje ama unaizungumza vipi kitu kama hiki? Kwa sababu kama hauna management inayokusimamia na hiki kitu si bure bure unaweza kufanya, maanake fedha pia inatumika kurekodi, gharama za videos na vitu vingi, na mpaka unapata nafasi hiyo ya kuwa na connections na watu wa nje, maanake si swala dogo.
Ni kweli. Yes. Yeah.
Unasemaje kuhusu hili?
Kwa upande wangu mimi sina sponsor. Ni kitu ambacho najaribu ku avoid sana kwa sababu sitaki kujiweka kwenye position ambayo baadaye itakuja kuni cost ama nikaja kulalamika na nini. So for me, kama nilivyosema, ni watu ambao wananizunguka wanaweza wananipa hiyo push. Yeah, na kidogo familia pia,
Iko vizuri.
mara chache tunapata ile support. Yeah, lakini mwisho wa siku ni kupambana mwenyewe zaidi.
Unawaambiaje wale ambao hawaamini kwenye binti kusimama mwenyewe na akafanya vitu vizuri vikaonekana ndani na nje?
Inawezekana kwa kweli, inawezekana. Ni kuwa na discipline, determination, nidhamu ya unachofanya na kuamini kwenye kile ambacho unafanya. Yeah.
Haya, sasa hebu tueleze kuhusiana na wimbo wako mpya huu wa Forever. Wimbo mzuri kweli kweli, mashallah.
Asante.
Wimbo huu una tofauti gani na ulizingatia nini cha kuleta tofauti na nyimbo zako zilizopita awali?
I think Forever ina sound ya Afro, more Afrobeat, and nilipenda sana kuwe na hiyo saxophone ambayo tunaisikia. I feel like imeleta ladha ya kuweza ukisikiliza upate ile feeling kabisa kwamba this is a love song na ikupeleke ile sehemu ambayo natamani mimi nimekusudia ikupeleke. Yeah. So I think Forever ni nyimbo ya mapenzi, lakini pia ina sound yake ni mziki mzuri. Yeah.
Unausikia vipi wewe mwenyewe kwenye sikio lako?
Napenda. It's my favorite song. Kusema kweli, nikiamka asubuhi lazima ni play Forever. Shout out to producer wa hii nyimbo anaitwa Jay Wills. Yeah, yuko Mbeya. He's a very talented young man. Kusema kweli, yeah.
Umempataje huyo?
So mimi huwa naenda Mbeya.
Ndiko nyumbani ama naenda tu matembezi?
Hapana, familia ina biashara kule Chunya.
Aha.
So na mimi huwa nafanya kazi na familia, so kwenye matembezi yangu, yes.
Kakutana naye.
And tuliwahi kukutana mwaka 2021, lakini mimi nilikuwa bado sijaingia rasmi kwenye mziki. So mwaka jana mwezi wa 3 nilikuwa nimeenda for business, nikaonana naye, nikamcheka, mbe niko Mbeya, akasema nimefurahi sana, nina beat hapa, nina beat hapa na unaweza ukaja tukaua. Wenyewe wanasema tukaua. Akasema itakufaa sana. And when I listened to it, I fell in love with the sound, so tukaenda tukafanya.
Ulitegemea upata kitu kizuri kama hichi?
Sikutegemea cause nilikuwa tunatamani tu kurecord hiyo siku, and nilivyoenda tukafanya it was amazing. Yeye mwenyewe anasema ni kati ya nyimbo zake pendwa kabisa, kati ya nyimbo ambazo amewahi kurecord na wasanii wa kike.
Oh. Hongera sana, achukue maua yake. Nani umesema anaitwa?
Jay Wills.
Jay Wills. Jay Wills bana, pokea maua yako kutoka kwa Zaira hapa.
Yes. Yes, big shout out to him.
Nami pia nakupa pongezi, umefanya kazi nzuri sana. Zaira, mara nyingi nikisikiza nyimbo zako naona nyingi unaimba mwenyewe mwenyewe. Sina hakika kama hata una collaboration hata moja. Hii ni nini? Kwamba huamini sana kwenye njia ya kushirikiana na wasanii wengine, unaamini zaidi ukiimba mwenyewe ama ni nini?
No, actually napenda collaborations. Ni kwamba tu so far I think nilijikita kwenye kuweza ku make sure na stick kwa naipata sound yangu na kaa pale ambako natakiwa kukaa.
Lakini pia collaborations unajua ni mipango. Yes, kama nilivyoenda Rwanda nilipata opportunities ya kufanya collaborations na wasanii kadhaa, tulikuwa na maongezi na nini.
Kabisa.
So ni vitu ambavyo viko kwenye process.
Aha. Kwa hapa nyumbani Tanzania nani unatamani kufanya naye collab?
Yes. Natamani sana kufanya collaboration na hip hop artists, Country Wizzy, but kwa wasanii pia wa kike Fina, Maua Sama,
Kwa nini Country Wiz?
V Sugar Boy. I feel like tukikaa kwenye nyimbo moja tutafanya vizuri sana cause of his swag and his ability ya kuweza anakaa kwenye style yoyote. Yeah. So, and he's one of my favorite rappers.
Kuna mpango wote sasa ushofanya kuwasiliana nao kwa ajili ya kutaka kufanya hiyo collaboration ama bado hujawaza?
Kwa upande wa country ni mtu ambaye tunaongea na nini, so as I said, process.
Wakati wote jambo litatokea.
Yes.
Sawa basi tunasubiri.
Yeah, lakini kuna Sugar Boy, Vanillah, napenda sana uandishi wa Vanillah. I love uandishi wa Vanillah and everything that he does, kusema ukweli.
Oh. Atakusikia hapo, unamwambia nini sasa naye?
Tufanye jambo tafadhali.
Sawa sawa. Kuna mpango wowote wa EP ama album hivi karibuni tutarajie
Yes, actually kuna mpango wa EP. Iko nyimbo ziko tayari baadhi.
ndani ya mwaka huu?
Yes, tuombe tu Mungu akitupa uzima inshallah, na yes, akitupa uzima na uwezo wa kuweza kufanikisha.
Aha. Inshallah.
Yeah.
Aha. Sasa tujipange nini zaidi tukiachana na EP pamoja na hicho ulichotueleza, nini zaidi tukitarajia kutoka kwako? Sasa tunaelekea kukamilisha mwaka huu.
Collaborations. I think kabla mwaka haujaisha nitakuwa na collaborations maybe at least mbili tatu. Of course kuna msanii kutoka Zambia anaitwa Prince Love. Tuko kwenye a process ya kurecord. So I think that's something, hiyo ni collaboration ambayo iko na uhakika tayari. Lakini pia performances, live performances. Nataka niwe na segment ambayo huwa nitakuwa nafanya kila mwezi and then napeleka YouTube ya live performances.
Oh.
Yeah. So mambo mengi mazuri.
Yanakuja.
Yes.
Tukae mkao wa kula, sivyo? Basi chochote kile cha kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza kwa wakati huu.
Kwanza ni washukuru sana, shukrani zangu za dhati kwa support na upendo ambao wamekuwa wakionyesha mpaka sasa hivi. Na nawapenda sana, muendelee kunisupport jamani, twendeni YouTube, msisahau kusubscribe and like na pia share mziki mzuri kwa watu wako wa karibu pia na dunia nzima tuweze kufika. Nawapenda sana, nawapenda sana, lakini shout out pia kwa Crown, mmekuwa mkinisupport sana and it means a lot to me.
Si tunashukuru pia yoyote wa kifamilia kuweza kumshukuru mpenzi.
Yeah. Ningependa ni, okay. Ni washukuru my friends, kuna DJs ambao wananipa tough kusema kweli, lakini other people, presenters, kina Darboy, my best friend, DJ Jazzy.
Unaona sasa.
Yeah, that's my girl. Like kina Nene, Nene ANT, familia yangu, nawapenda sana dada zangu, my sisters, Aisha, Amina, then the US, lakini watu ambao they always keeping me on track.
Yeah.
Mama yangu, baba yangu, I think everybody. Yeah.
Sawa, sisi tunashukuru na naamini watazisikia salamu zao hizo. By the way, umependeza sana sana sana. Nani anakuvesha ama wewe mwenyewe tu na?
Asante. Mimi mwenyewe. Nimeshakwambia mimi ni jeshi ya mtu mmoja.
Kwa kweli. Hongera sana kwa hilo. Naona nywele zimekaa kiasili kiafrika Afrika kabisa.
Asante. Leo nimeamua nije natural.
Na sisi tulikuwa tuna mpango hapa wiki nzima tunapiga debe kuhusu watu kuwa natural, kuwa halisia. Sinaona hata mimi nimevaa kinyumbani nyumbani leo, mambo ya ki
Nakuona umependeza mashallah.
Asante.
Una lolote la kuambia watu kujali asili zao, kuishi kiuhalisia na si kufake maisha?
Yes, hicho ni kitu muhimu sana. Mi naamini kwamba ukiwa kwenye uhalisia wako inakupa uhuru, inakupa uhuru zaidi. Hauwezi kuwaza okay, leo nitakuwa hivi. Kwa mfano mimi huwa sipaki, tukija kwenye muonekano, makeup ni kitu ambacho
Ya, nakuona uko so natural.
ni kigumu sana kwangu. Nikisha mpaka wanja wangu and then I have my lipstick, I mean my lip shine, it's gone.
Imetoka.
Nikishaweka nywele zangu vizuri, inanifanya nakuwa free kusema kweli, nakuwa na uhuru. Lakini pia kwenye kufake maisha, hasa sisi wasanii tujaribu kuishi kwenye uhalisia wetu. Kwa sababu sisi tukishasema sisi ni kioo cha jamii, ina maana wale ambao wanatuangalia tuwaonyeshe kwamba unaweza ukawa namna hii, lakini pia maisha yakaenda. Yeah, usionyeshe kwamba sisi maybe sio binadamu, tunakuwa tuna furaha tu muda wote. Hapana, sisi ni binadamu kama wengine. Kwa hiyo tunapitia majonzi, tunapitia financial problems sometimes, yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na jamii.
Kuna mtu kaniuliza hapa, mbona Zaira anazungumza hivyo? Umeishi sana nje ama?
Hey, jamani. Oh, jamani, jamani.
Na kuna watu wanakusifia umependeza sana.
Asante sana, nawapenda. Nilisoma nje chuo, nilikuwa Mauritius, lakini pia nahisi tu ni mazingira. Lakini siku hizi mbona Kiswahili changu kizuri.
Kama mazingira tu ndo yamekuweka kwenye nyakati hizo, na haukukaa sana labda miaka mingi nje.
Yes. Miaka 4.
4.
Yes.
Ah, sio midogo, mashallah. Basi sawa, sisi tunakamilisha hapa. DJ Na tunaomba forever, tunaondoka nayo tena hapa, tunaimba huku tukiaga hapa. Basi nami nakushukuru Zaira na tunakutakia kila la heri kwenye safari yako hii.
Shukran sana. Shukran sana.
Shukran za dhati kwa timu nzima iliyoandaa Kasri jioni ya leo ikiongozwa na Matias Mloli, lakini asante kwa DJ Na ametupigia burudani nyingi za kutosha hapa hivi leo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.